Nataka nitaje tabia 7 za mlokole ambazo akizielewa atakuwa amefanikiwa katika maisha yake. Kwa maana wapo walokole ambao wamekaa katika ufalme wa Mungu, lakini haya mambo bado hawajapata kuyafunuliwa. Tabia ya kwanza tunaipata katika kitabu cha Yeremia mlango wa 51 na mstari wa 20. Inasema kwamba wewe u lungu langu na silaha zangu za vita. Kwa hivyo tunajifunza number 1, wewe kama mlokole, wewe ni lungu la Bwana. Wakati unapofikia wa vita, unaweza ukabadilika ukawa lungu la Bwana wakati wa vita. Na ndio sababu watumishi wa Mungu wale ambao wanaelewa katika kupigana vita ya kiroho, badala ya kusema kwamba natuma malaika akupige, huwa wanasema kwamba nakupiga kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana wanaelewa wao ni lungu la Bwana katika wakati wa vita. Namba 2, wewe ni silaha za Mungu katika wakati wa vita. Kwa hivyo unajifunza kwamba wewe uko na uwezo wa kubadilika kuwa silaha yoyote ile wakati wa vita. Na ni masuala ya kiroho kabisa. Mtu ambaye katika mwili hawezi kunielewa kile naongelea kwa wakati huu. Kwa hivyo wakati wa vita unaweza ukabadilika ukawa silaha za Bwana, silaha yote ile. Na ndio sababu wale wanaoelewa huwa wanasema kwa wanakupiga kwa jina la Yesu Kristo, na wanatumia silaha yote ile. Na unapata kwamba kama ni pepo huwa inapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni tabia ya kwanza. Tabia ya kwanza ni kwamba kama mlokole wewe ni lungu la Bwana, unaweza kubadilika katika wakati wa vita ukawa lungu la Bwana wakati wa vita. Unaweza ukabadilika ukawa silaha yote wakati wa vita. Aya, namba 2 tunaipata, ama namba 3 tunaipata katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 104 na mstari wa 4. Inasema wafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Kwa hivyo kama mlokole wewe ni moto ama moto wa miali ama ni mwali wa moto katika wakati wa vita, hasa katika wakati wa vita. Na ndio sababu unaona kwamba watumishi wale ambao wanaelewa deliverance wakati wa kutoa mapepo na kupigana ulimwengu wa giza, wanasema kwamba na kuchoma kwa jina la Yesu Kristo. Lakini wale ambao bado hawajaelewa sana huwa wanasema kwamba naachia moto. Wanasema naachia moto. Lakini wengine wanasema kwamba na kuchoma, kwa sababu wanaelewa wao wenyewe ni mwali wa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni tabia ya tatu ya mlokole. Tabia ya nne ya mlokole tunaipata katika kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 na mstari wa 14. Inasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mlokole akifika mahali anafaa kuwa nuru. Lazima kuonekane kuna nuru inapatikana mahali. Kama watu walikuwa katika giza, kuna mambo hawakuwa wanayaelewa. Akifika mahali lazima akuwe nuru kwa wale watu, awaonyeshe, yani lazima ule mji ukuwe uko na nuru. Kuna mambo fulani wataelewa ambao hawakuwa wanayaelewa. Kwa maana mlokole ni nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo ni tabia ya nne. Tabia ya tano ya mlokole tunaipata katika kitabu cha Zaburi mlango wa 82 na mstari wa 6. Inasema kwamba mimi nimesema ninyi ni miungu na wana wa aliye juu. Kwa hivyo namba 5 ni kwamba mlokole ni Mungu. Mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa sungura ni sungura, mtoto wa Mungu ni Mungu. Ndio sababu inasema kwamba mimi nimesema ninyi ni miungu. Huyu ni Mungu anasema kwamba ninyi ni miungu. Na ndio ukisoma katika kitabu cha Zaburi mlango wa 8 mstari wa 5, Biblia inasema kwamba umpanya mwanadamu punje tu ama kidogo tu zaidi, kidogo tu baada ya Mungu. Akitoka Mungu ndio mwanadamu anatokea pale hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hivyo tabia nyingine ya mwanadamu ni ya kwamba yeye ni Mungu. Kile ambacho Mungu alikuwa ako na uwezo wa kukifanya, mwanadamu pia ama mlokole anaweza akakifanya, kwa maana yeye ni miungu. Biblia inasema ni miungu. Ndio maana Yesu akasema kwamba yeyote atakayeniamini mambo hayo anayofanya atafanya na zaidi. Namba 6, Biblia inasema wana wa aliye juu. Kwa hivyo sisi ni wana wa Mungu. Kumbuka kwamba Yesu alipokuwa anajaribiwa pale, alisema kwamba ama shetani alisema kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yao yawe mkate. Kwa hivyo Yesu hakubishana wakati ule, kwa maana alijua kabisa yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo mwana wa Mungu ako na uwezo wa kubadilisha hali yeyote. Kwa hivyo wewe ni mwana wa Mungu na uko na uwezo wa kubadilisha hali yeyote, ukabadilisha mkate, ukabadilisha mawe yakawa mkate. Na namba 7 ambayo ni ya mwisho tunaipata katika kitabu cha Yeremia. Yeremia mlango wa 18 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: kama undogo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu. Pia mlokole ni kama undogo katika mikono ya Mungu. Kiungo kikiwa kinauma, unaweza ukaomba Mungu akakifinyanga, akakifanya vile kinafaa kuwa na kikaacha kuuma. Kama hakipo, Mungu anaweza kukureplace akakipa kingine. Kwa maana mlokole ni kama undogo katika mikono ya Mungu. Kwa hivyo hizo ni tabia ambazo ukizielewa kama mlokole, na wakati unapoomba, wakati unapoliitia jina la Mungu, hizo tabia zitakusaidia sana katika mambo ya kujikinga ama kupigana vita ya kiroho na kujielewa wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Barikiwa.